Oh, wacha tuende kupata story ya bidada ambaye ni bidada ambaye alikuwa mfanyakazi za ndani, lakini ni bidada ambaye alikuwa anateswa sana na mama bosi wake, kwa sababu alikuwa ameanza kuona ni kwamba kijana wake ameanza kuvutiwa na huyu bidada na alikuwa hataki wakuwe kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa mfanyakazi wao wa ndani, lakini kijana wake akaanza kuvutiwa na huyo msichana. So huyu mama akaanza kufanya jitihada zote ili huyu bidada wetu aweze kutoka kwenye nyumba ili asiweze kukua kwenye mahusiano na kijana wake. So wacha tuende kupata story yetu yote full. So kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutusupport kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Uganda, Kongo, kila mahali ambapo uliko, kama unaendelea kutusupport, big up sana, na God mwenyewe aendelee kuwa bless, kwa sababu mnaendelea kututia nguvu ili tuendelee kuwaletea movie kwa wakati. So wacha tupate swali letu. Eti je, inaruhusiwa msichana ukimpenda mwanaume kuwa mtu wa kwanza kufanya hatua kwenda kumwambia mwanaume kwamba unampenda na kumwambia kwamba unaweza kuwa na hiyo haja ya kukuwa na yeye kwenye mahusiano? Je, inaruhusiwa? Tupe jibu lako hapo hapo kwenye comment section na tutalisoma. So wacha tuende kupata movie yetu. So dada wetu ambaye anaenda kwa jina la Annabelle alikuwa na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Chioma, na alikuwa anamuringia rafiki yake kwamba anaenda kwa mpenzi wake. So hapo alikuwa amepandana na mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Kunle, na bidada ambaye alikuwa anaringa sana na anajiambia kwamba mpenzi wake anampenda, lakini huyu jamaa wetu ni mtu ambaye alikuwa mtu wa mademu sana. So hapo alikuwa amemaliza kumvukisha bidada mwingine, alafu wakapatana bado na bidada wetu Annabelle, na wakipatana bidada wetu huwa anajifanya kwamba anampenda sana na ana mtu mwingine kando. So baadaye bidada wetu akapigiwa simu na rafiki yake Chioma na akamwambia kwamba yeye anahitajika nyumbani sahi sahi kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa. So hapo hapo bidada wetu akarudi na kuja kupatana na bidada wetu Chioma. So Chioma akaanza kumwambia kwamba mpenzi wake amemu acha. So baadaye wakaanza kumwambia rafiki yake Chioma kwamba anafaa kutafuta pia mtu kwa sababu anafaa kuangalia venye huwa anajaliwa na bidada, I mean na jamaa wetu Kunle. So baadaye jamaa wetu Kunle akavukisha bidada mwingine na baadaye wakapatana na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Alex, na Alex akaanza kumwambia kwamba unajua rafiki yangu ni mtu ambaye uko na mademu wengi, sio nigawie hata wamoja. Lakini Kunle anamwambia usijali, hizi ni vitu ambazo huwa zinatokea. Lakini Alex alikuwa anamwambia kwamba unafaa kunipea hata pia mmoja ili niweze pia kuenjoy na yeye. So baadaye baada ya bidada wetu Annabelle kutoka kwa Kunle akaanza kujihisi kwamba hayuko sawa, dalili za mimba hizi. So akaambiwa na Chioma kwamba unajua tunafaa kupima, na baadaye ya kupima yeye alikuwa ajua hizo vitu kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza. Baada ya Chioma kuangalia akamwambia kwamba uko na mimba. So bidada wetu akashtuka na kusema kwamba sasa anapata mimba na nilikuwa bado sijajiandaa kukuwa na mimba, lakini akasema najua Kunle hawezi kukataa hii mimba. So akaenda kumwambia Kunle kwamba ako na mimba, lakini Kunle akamwambia kwamba najua hiyo mimba haiwezi kuwa yangu kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa unakuanga na wanaume wengi. So naogopa hii kitu, mwanaume akikataa mimba yako hapo hujui kwamba wewe wa upendo ama kuna mpango wa kando ambayo ako naye. So na baada ya bidada wetu Annabelle kuenda, bidada mwingine akakuja. Na baada ya bidada wetu kukuja pia akamwambia kwamba ako na mimba yake. So jamaa wetu akamwambia kuna mimba yangu, akamwambia ya, lakini jamaa wetu hakukataa, akaridhika na hilo. So baada ya bidada wetu Annabelle kurudi akamwambia Chioma kwamba jamaa wetu amekataa hiyo mimba, lakini niko na imani kwamba hawezi kukataa hiyo mimba na siwezi kuitoa kwa sababu nampenda sana Kunle, ni mtu ambaye nampenda sana. So baadaye wakapatana na Alex Kunle na akaanza kumwambia Alex kwamba nimepea Annabelle mimba na hata huyo mpenzi wangu mwingine pia kuna mimba. Lakini Alex akamwambia so unafanya unapanga kupangaje? Akamwambia kwamba yeye ampende Annabelle, na baadaye akaenda akamwambia Annabelle kwamba anafaa kutoa hiyo mimba kwa sababu hiyo mimba si yake, na akamfukuza kwenye gari. Na baadaye jamaa wetu akaenda kujali kwamba amemwacha mahali ambapo ni salama ama si salama. So na baadaye akamuita huyo mpenzi wake mwingine na akamuuliza kwamba je, anataka kuolewa na yeye, na akakubali. So baadaye Annabelle akaanza kumpigia Kunle simu. Kunle anakuwa anakataa kushika simu zake kwa sababu Kunle ameshajipanga kufanya harusi na dada mwingine. So Chioma ndo akaanza kumwambia kwamba alikuwa amemuonya Kuachana na jamaa wetu Kunle, lakini akakataa. Na baada ya kwenda kumwangalia Kunle kwake, lakini Kunle alikuwa ameambia mfanyakazi kwamba Annabel akikuja asikubali Annabel aingie ndani. So baada ya Annabel kurudi kwake nyumbani, akaenda kuomba na kusema kwamba Mungu, kama wewe ndio ambaye nakuomba, nataka umwadhibu Kunle kwa kitu ambacho amenifanyia. So Kunle kwa upande wa pili alikuwa ameoa huyo mpenzi wake na walikuwa wanaenjoy sana. So siku ya kesho bado Annabel akakuja kumwangalia, lakini Kunle alikuwa amesema mtu asijaribu kuingia, na bidada wetu akapata kwamba Kunle alikuwa ameshamuoa mwanamke mwingine. So akarudi kwa Chioma, alikuwa analia sana, lakini akasema isiwe kesho, acha kesho nitaenda kufanya kazi za ndani. Na baada ya miaka 2 bidada wetu akaanza kufanya kazi za ndani, lakini bosi wake ni mtu ambaye alikuwa mkali sana na alikuwa hataki mchezo. So Annabel akajaribu kujieleza, lakini akaambiwa sawa, umepata kazi ila sitaki uzembe. So hapa alikuwa ameanza rasmi kazi, alikuwa anajaribu kuandaa chakula ili aweze kumpea mdozi wake. So na siku ya kesho akarudi kwenda kumwangalia mtoto wake. Sasa mtoto wake ameshakomaa baada ya kuacha na Kunle, lakini yeye hakukata tamaa, akaendelea kupambana na maisha yake. Huku upande wa pili Kunle pia alikuwa ameoa na walikuwa pia wameshapata mtoto. So Kunle walikuwa wanaenjoy maisha yao wakiwa na huyo mpenzi wake mwingine. Basi huku upande wa pili pia Chioma alikuwa ameenda kutafuta kazi. So hapa tunaenda kuona ndege ambayo ilikuwa inatoka nchi za Amerika na ilikuwa inaingia Nigeria. Na hii ndege ilikuwa imebeba kijana ambaye anaenda kwa jina la Desmond. Na Desmond ni kijana wa huyo mdozi wa bidada wetu Annabel. So alikuwa amepatana hapa na mama yake, na mama yake alikuwa amemuita Annabel kwamba akuje kuingiza vitu za jamaa wetu Desmond huko ndani. So jamaa wetu Desmond amerudi kwa rasmi, na dada wetu alikuwa na struggle kuingiza hizo bag ndani, lakini ikabidi kwa sababu ni kazi. So hapa wakati alikuwa na serve food, akamwagia jamaa wetu Desmond maji kwa bahati mbaya, lakini mamake na Desmond akamchapa kwamba na kumwambia hafai kufanya makosa wakati ako kazini, kwa sababu huyo ni kijana wake na anampenda sana na hataki amwagiwe maji. So siku ya kesho jamaa ya bidada wetu Chioma akamwambia bidada wetu Annabel kwamba amepata kazi, so itabidi aanze kuenda na mtoto wake kwa kazini, kwa sababu hawezi kukaa na mtoto wake ama aende na yeye kazini. Basi siku ya kesho akaenda na yeye, lakini wakati mamake na Desmond alimuona akamwambia kwamba so unaona huyo mtoto anakufanya usifanye kazi vizuri kwa sababu anakupea pia majukumu. So akamwambia mamake na Desmond kwamba tafadhali naomba usinifute kazi, nitajaribu na nitajaribu kuangalia venye nitakuwa namwacha mahali ili niweze kufanya kazi yangu vizuri. Lakini jamaa yetu Desmond alikuwa anampenda sana huyo mtoto wake wa Chioma na kumwambia kwamba umezaa katoto ambako ni karembo sana, so nimekapenda tu bure. So jamaa wetu akakuwa anatumia wakati wake mwingi sana kucheza na huyo mtoto wa bidada wetu Annabel. So na akakuwa anaanza kumsaidia kumlinda ama kukaa na yeye wakati bidada wetu Annabel anafanya kazi, kwa sababu hawezi weza kufanya kazi kwa haraka akiwa na huyo mtoto wake mgongoni. So jamaa wetu akakuwa na mulisha kwa sababu huyo mtoto wake alikuwa pia anamuelewa sana jamaa wetu Desmond. So wakati bidada wetu Annabel alikuwa anakuja na angalia hicho kitu, anajiambia kwamba ingekuwa ni mtu ambaye ni babake na huyo mtoto, ingekuwa ni kitu ambacho kingependeza sana. So akaanza kumletea bidada wetu Annabel mazawadi mara yeye like yeye ndo akakuwa kama baba wa huyo mtoto, na hicho kitu kikakuwa anamfanya bidada wetu Annabel afurahi sana. So hapa alikuwa anajaribu kumwelezea jamaa wetu kitu ambacho ni chanzo cha yeye kuachana na babake na huyo mtoto wake. So akaanza kumweleza kwamba wakati amepata mimba huyu mtoto wake, mtu ambaye alikuwa wamezaa na yeye, akajaribu kumwambia kwamba hiyo mimba si yake na aende aitoe, lakini bidada wetu akakataa kuitoa kwa sababu anamwogopa Mungu sana na anamjua Mungu, na huyo jamani mtu ambaye alimharibia maisha yake kwa kiwango kikubwa sana, lakini hakukata tamaa. Ndio maana huwa anapambana na kufanya kazi za ndani ili aweze kumulisha mtoto wake na kumkumalisha mtoto wake kwa mazingira ambayo ni mazuri, asikomai kwa mateso ambayo ameyapitia yeye pia. So hiyo story ikamfanya jamaa wetu Desmond ajisikie vibaya sana, na baada ya bidada wetu kumaliza akaenda. So wakati alikuja kufanya usafi kwenye chumba ya Desmond akampata jamaa wetu Desmond alikuwa avai shati, na hapo hapo bidada wetu kuangalia hicho kifua cha jamaa wetu akapagawa sana na kujiambia kwamba akipata nafasi ya kuwa mchumba huyu jamaa anaweza enjoy sana. So baadaye jamaa wetu akaanza kumuuliza kwa nini ulishtuka na ukatoka chumbani kwa haraka, lakini jamaa bidada wetu akamwambia kwamba yeye hakuona kitu na kushtuka kitu. So jamaa wetu Desmond akaanza kuwa anamsaidia bidada wetu kupika, lakini hicho kitendo wakati mamake Alikuwa anakiona au kukuwa anasikia vizuri. So wakati anawaona wanacheza pamoja, anajiambia kwamba huyu ni mfanyakazi ambaye anayecheza na kijana wangu hivi hadi wanashikana shikana hivi. So hicho kitendo kikakuwa namuumiza sana mama yake, hadi akamuita Desmond na kumuuliza, lakini Desmond akasema kwamba yeye haoni kama ni shida. Na kumbe huku upande wa pili huyo mchumba wa jamaa wetu Kunle alikuwa anatoka kimahusiano na jamaa wetu Alex, na ukizingatia sana Alex ni mtu ambaye ni rafiki sana wa karibu na Kunle. So wakati Kunle alirudi, wakajifanya kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na wakakaa na jamaa wetu Alex ili waanze kupiga story. Na wakati walienda, Kunle na Alex wakaanza kupiga story, na jamaa wetu akaanza kumwambia kwamba unajua wewe ni rafiki mzuri sana, na Kunle akamwambia ya anajua. So akaanza kupiga story hadi jamaa wetu Alex anajifanya kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea. So baadaye huku upande wa pili mamake na Desmond baada ya kumuona bidada wetu Annabella ameanza kuwa karibu sana na kijana wake, akaanza kutafuta masababu ili aweze kumfuta kazi bidada wetu Kunle na kumtembezea kichapo kila mara na kumwambia kwamba kila kitu ambacho anachokifanya si kizuri. So na siku ya kesho akamfuta bidada wetu kazi na kumwambia kwamba hana tena kazi kwa sababu amechelewa kukuja kazini. Lakini ukizingatia bidada wetu kabla hajatoka nyumbani anafaa kwanza kumwandalia mtoto wake kila kitu. So alikuwa anajaribu kumwambia mamake na Desmond kwamba asimfute kazi kwa sababu si yeye alitaka kuje akiwa amechelewa. So Desmond akaanza kumuulizia kwamba ako wapi. So mamake akamwambia kwamba amemfuta kazi na hatawahi muona tena. So akasema, akamwambia kwamba unajua hujafanya kitu kizuri kwa mtoto wake. So na siku ya kesho Kunle wakati alikuwa anarudi kazini akampata Alex na mchumba wake ama tuseme mke wake ambaye anaenda kwa jina la Sonia, akiwapata kwa walikuwa wanafanya mapenzi tena kwenye kitanda yake. Lakini Alex akamwambia kwamba unajua haufai kunipiga kwa sababu makosa si yangu, makosa ni ya mke wako. So baada ya hapo jamaa wetu akamfuta Sonia kwenye nyumba yake na akakuwa mtu wa kukunywa pombe sana. So hapa ndo tunaenda kujua kwamba usiwahi kumuumiza bidada ama mwanamke yoyote kwa sababu ya tamaa zako za mwili. So huku upande wa pili Desmond alikuwa anapaka nguo, anajaribu kupanga nguo zake na kuambia mamake kwamba asipomrudisha bidada wetu Annabel kazi atarudi zake Amerika. So mamake akaanza kumwambia kwamba haufai kuenda na hizo akili ambazo ni za kijinga, mimi namfuta kazi kwa sababu si mtu ambaye anakufaa ama hufai kukua na yeye kwenye mahusiano. So wakati aliona kijana wake ako serious, akaamua kumrudisha bidada wetu Annabella kazi. So baada ya kurudi mamake pia akaanza kubadilika na kuanza kukua karibu na Annabel na akampenda sana huyo mtoto Annabel na akaanza kumchukulia kama mtoto wake. Huku upande wa pili Kunle akamuita mshikaji wake mwingine baada ya Alex kumgeuka na kutoka kimahusiano na mpenzi wake. So huyu rafiki yake akamwambia kwamba unajua unafaa kumrudilia Annabel kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakupenda sana. So siku ya kesho akaanza kumtafuta mahali ambapo Annabel anaishi. So na huku upande wa pili Annabel pia walikuwa wameanza kuelewana sana na mamake na Desmond, kwa sababu mamake na Desmond aliona kwamba kijana wake anampenda na wanafaa wakuwe karibu, na baada ya bidada yetu kumuhadisia story yote mzima, so akakuwa na hiyo huruma pia yeye. So huku upande wa pili Kunle akapatana na Annabel na akamwambia kwamba anataka amsamehe na warudiane waende kulea mtoto, lakini Annabel akamwambia kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezi wezekana, hawezi rudiana naye. Lakini Kunle akajaribu kujitetea, lakini Annabel akakataa na kumwambia kwamba maisha yake sahihi ni maisha ya furaha na hana haja ya kurudiana na Kunle. Lakini rafiki yake akamwambia kwamba asikate tamaa, ajaribu bado siku nyingine. So Annabel akakuja kumwambia Desmond kwamba Kunle alikuwa amekuja hapa na alikuwa amekuja kusema eti anadai mtoto wake. So siku ya kesho bado Kunle akarudi na fujo sana. So mamake na Desmond akamwambia kwamba nataka utoke sahi sahi kwenye nyumba yangu, kwamba niite polisi wakuje kukuchukua. So Kunle akamwambia kwamba anaenda lakini atarudi ili akuje kuchukua mtoto wake. So siku ya kesho jamaa wetu Desmond akamuita Annabel chumbani kwake, akaanza kupiga story na akamwambia kwamba atamrudisha shuleni kwa sababu ni mtu ambaye wakati alikuwa hajazaa alikuwa bado hajamaliza shule, so anafaa arudi shuleni ili aende kumalizia shule yake. So na wakapromisiana vitu mingi na wakakuwa watu ambao wanaelewana, na hii ndio itakuwa mwisho wa hii movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe na comment.